Kwa hiyo tunaposikia sauti ya Yesu Kristo, sisi ndio faraja yetu, kwa sababu yeye ndio mchungaji mwema. Anazungumza kwenye kitabu cha nadhani kitabu cha Yohana 10 mstari wa 27, nazungumza kwamba sauti ya mchungaji, yaani anasema kwamba kondoo wa mchungaji wanaisikia sauti yake. Kwa hiyo kama wanaisikia sauti yake, na sisi Kristo ni furaha yetu sana tunapokuwa tunasikia neno lake, kwa sababu ndo tunaanza kipindi chetu. Tutajifunza, kwa sababu tumechelewa, tutajifunza mambo kadha wa kadha machache ambayo yataweza kukusaidia wewe pia katika wokovu ulio nao, wewe unaotamani sana kumwona Mungu na unaendelea kupiga mbiu sana katika wokovu wako. Kwa hiyo huwa ninafurahi sana mtu anapotamani sana ni namna gani ya kuweza kusimama katika wokovu, na huyo mtu anapokuwa na nia kubwa ndani ya moyo wake. Lakini kuna comment hapa za watu natamani tutazipitia, na wewe unayetuma comment uwepo mahali hapa, kwa sababu tunajifunza kwanza. Baada ya kujifunza sasa, comment ambazo tunazituma tunakuwa tunazifanyia kazi.
Baba, wewe ni Mungu ambaye haushindi lolote. Unaweza kututoa katika hatari, unaweza kutuondoa katika hatari. Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji sasa, tunakuhitaji sasa.
Basi ninaomba tutakusaidia uendelee kuwepo hapa, wewe ambao umetuma message hii, na neema ya Kristo itaendelea kukusaidia, wala usiogope. Lakini ninachotakiwa, tega sikio lako kwa dakika hizi chache. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Shin, jina gumu kidogo. Sasa niko na mtumishi wa Mungu hapa, pia tutajifunza haya mambo. Nimesema kwamba leo tutajifunza kwa habari ya kufunga. Kuna nini katika kufunga? Tunapata nini katika kufunga? Au kuna nguvu gani katika kufunga? Kuna faida gani kwa watakatifu unapofunga? Bwana Yesu atusaidie sana. Na unapofunga inatakiwa ukae katika mazingira yapi? Unatakiwa ukae katika mfumo upi ili Bwana wakati unapokuwa ukiomba Yesu aweze kukusikia. Tuko katika maombi ya siku 30 sasa. Leo ni siku nadhani kama siku ya 7. Sasa nia yetu ni nini? Ni kukulia wokovu. Cha kwanza tumesema kwa habari ya kufunga, na tunapokuwa tunafunga neema ya Kristo inaingia ndani ya mioyo yetu, na tunapokuwa kufunga tunachokutafuta nini? Hapa hatutafuti kilicho chochote kile, bali tunatafuta imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa kufunga kunakuwa na nguvu zaidi pale unapoambatanisha na maombi na neno na moyo safi mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye mfungo ndipo unaweza kupata kitu kilicho sahihi. Yesu atusaidie sana. Maanake nje ya hivyo tulivyokuambia hapa kwamba kufunga kunakuwa na nguvu endapo tu zaidi pale unapokuwa unaambatanisha na maombi na neno la Mungu na moyo safi mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu cha Mathayo, nadhani kama sikosei, Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 8 anasema kwamba heri wenye mioyo safi, maana hao ndio atakayemwona Mungu. Kwa hiyo Yesu kaa katika kufunga ndani yako, lakini kama hakuna moyo safi, huwezi ukamwona Mungu na hawezi kukutokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tumekuwa na watu wengi wanajaribu kufunga, ndio maana wanajikuta ndani yao wanakuta wana vidonda vya tumbo. Bwana Yesu atusaidie sana. Umekuwa na, kwa sababu watakatifu wa Mungu huwezi ukawa na kidonda cha tumbo. Tumeona wengi waliokuwa wameshikamana na Kristo hawakupata kidonda cha tumbo na walikuwa wafungaji, walikuwa wakiomba. Kwa sababu umefunga pasipo mwongozo, pasipo kuangalia neno la Bwana kwa habari ya kufunga linasemaje. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo anasema kwamba pasipo moyo safi ndani, maombi hayo hayatakuwa na nguvu ndani yako. Tuko kwenye maombi haya, natamani usitoke kama ulivyo, bali utoke na majibu. Kama tutakuwa kwenye sehemu ya kuomba toba, kwenye maombi ya mfungo, lazima uambatanishe na moyo safi, ile malango yako ya kila mwaka 2026 ya kiroho, ya kupata utauwa wa kiroho, uwe na nguvu kubwa ndani yako, ili imani yako itunze. Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake safari ya hii mwaka 2026 ni safari na miujiza tutakwenda kusema sasa baada ya kufikia mwezi wa 12 ambao kama ulivyokuwa tumeumaliza huu, ndipo sasa kila mmoja atajitokeza kusema hakika Mungu hili amelifanya, hakika ni ushuhuda, nina ushuhuda huu. Wengine hata haitaisha miezi 6 mwaka huu, nguvu ya Mungu kama atalisikiza hili neno kwenye kufunga kwao, kama umepewa neema ndani yako, kama kuna mahali kuna uharibifu ndani ya nafsi yako, kwenye maombi haya ya mfungo, unapojua namna ya kufunga, Bwana Yesu, hata kama tutakapomaliza, sio msimu huu tu peke yake, hata kama utakapokuwa peke yako ukisemeshwa na Mungu kwa habari ya kufunga, lazima utakapokuwa ukitembea kwenye mfumo, lazima Kristo atakuwa akikutokea kwa wingi sana. Bwana Yesu atusaidie. Kama kulikuwa kuna ugonjwa ndani yako, kama utafunga kuambatana na moyo safi, Bwana atusaidie sana, lazima tu ugonjwa udalaluka na majibu yako utayapata na imani yako itaongezeka ndani ya nafsi. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu maombi ni kujizoeza. Lakini sasa naomba unisikilize wakati unaendelea kutaputapu, nitakuwa ninaendelea kushukuru sana ndani yako. Basi ni hivi,
Ukimkataa Yesu aliye
na lazima katika kufunga kwako kuambatana hapa, kufunga kwa unyenyekevu, usionyeshe watu bali kwa umungu. Usionyeshe mtu katika kufunga. Kwa nini nimesema sasa, mtumishi wa Mungu, kuna maombi unafundisha kwenye mitandao ya kijamii. Nimepewa neema kuwa mlinzi katika nyumba ya Israeli. Kwa hiyo kinachokutakiwa, nia yetu tuliokuja mahali hapa ni kumsaidia mtu mmoja sana ambaye ana kiu ya kumpata Mungu, ambaye amekuwa akifunga, anaamini sana katika kufunga, lakini nafika mahala anakosa sasa nguvu kwenye kufunga, anajikuta anafunga lakini hakuna chochote mpaka anamaliza maombi, hakuna utofauti uliotokea ndani yake. Mwisho wa siku anakata tamaa. Bwana Yesu usaidie sana. Lazima uambatanishe na unyenyekevu pasipo kuonyesha watu. Lakini tutaanza na kitabu cha Mathayo. Mtumishi wa Mungu, karibu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Ndo umefikia wakati mzuri ambapo ndo tunaanza. Tunajifunza leo kwa habari ya kufunga. Kwa nini tunafunga? Tunataka nini katika kufunga? Kwa hiyo hapa wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa pia, natamani nikupe neno moja hapa katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 16 hadi 18. Tuone kuna habari moja hapa inaelezwa. Kitabu cha Mathayo 6:16 hadi 18. Neno la Bwana linasema hivi: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amani. Nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa anatufundisha hapa na tuambia kuna mazingira ambapo kwenye mfungo hasa ninazungumza mtu ambaye anataka kumwona Mungu binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Achana umati wa kundi kubwa, umati wa watu wengi, kuna mazingira, kwa sababu pale zinakutana nafsi mbalimbali, watu wenye wataua wenye nguvu mbalimbali, kwa sababu hata kama kuna mtu alikuwa na hali ya chini sana kiroho, akikutana na watu walio na nguvu sana, yule mtu ile nguvu ya imani inakuwa inambeba. Bwana atusaidie sana. Lakini nazungumza na mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii, mtu binafsi, ambapo nini kitakusaidia hapa ili Mungu ajitokeze sana katika maisha yako na katika wokovu wako, aonekane kwako mtu binafsi, aweze kuzungumza na wewe. Lakini ukiendelea kusoma mstari wake wa 17, bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso, jipake mafuta kichwani, unawe uso. Mstari wake wa 18 anasema usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona hapa kwa habari ya kufunga hapa inazungumzwa. Kwa kufunga ni jambo ambalo Mungu, kuna mtu anamtafuta Mungu akiwa mtu binafsi. Bwana atusaidie sana. Na anaposema jipake mafuta, maana yake ndani yako karibisha sana Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, hautakuwa na unyonge ndani, kwa sababu imani ndio kibebeo. Imani unapokuwa imezidi ndani yako, una nguvu rohoni. Kwenye mfungo, imani yako inakutafakarisha sana kumuona Kristo katika wakati wa mfungo. Haiwezekani wakati mgumu kwako. Bwana tusaidie sana. Kwa unapokuwa katika hali ya utulivu sana na utaua, utajikuta sauti ya Mungu unakuwa unaisikia kwa sababu umezama sana rohoni. Sio wale watu ambao yuko labda ameajiriwa. Najikuta anasema sasa ameenda kazini afu anasema kwamba nimefunga, siwezi hiki, nimefunga. Unajikuta anazungumza kwa sababu hiyo sio hali ya Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu usaidie sana. Ufungapo usijionyeshe mbele za, maana ile sio roho ya kiungu, maana yake sio unyenyekevu. Roho ya kujionyesha mbele za watu maana yake sio roho ya kinyenyekevu. Maana yake na mfungo hivyo utamjua yule mtu ni mkumbo amefata. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema, narudia tena mstari wa 18.
Narudia mstari wa 18. Na hili somo litakusaidia sana katika maisha yako haya unaotamani kumjua Yesu Kristo sana. Anasema 17, bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako atakujazi. Maanake hapa atakuwa anakujibu sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautatoka kwenye maombi uelewe kinachoendelea, bali utatoka una majibu ndani ya yale maombi, kama ni ya siku 3, kama ni ya siku 2. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza mtu ambaye anamhitaji Mungu kwa shauku, kwa moyo wa dhati ndani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima hii hali ya unyenyekevu ndani yako ikuchukue. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi ya toba kwenye mfungo wa siku 7 tunaendelea nayo. Ombi ya toba. Maana yake maombi ya toba utakapokuwa umeambatanisha na mfungo afu ukiwa na moyo safi, toba ile itakuwa inaendelea kuondoa ndani yako uharibifu. Maana yake ule utakaso utaendelea kutembea sana utakapokuwa katika hali ya silini, na Kristo pekee ndiye atakayekuwa akikujibu yale maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa watu wamekuwa wakisema, baba, nimekuwa nimefunga sana, mbona sijaona chochote? Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ni Mungu anayetaka unapomwendea yeye, maana yake ubaki na yeye peke yake. Majira hayo masikio yako mtegee yeye sana, ili apate kukusikiliza sasa, apate kukujaza, apate kukujibu maana yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kwanza itakusaidia sana kujionyesha, maana yake lazima uwe umebeba, uombe roho ya unyenyekevu kama ulikuwa hauna. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima uombe roho ya unyenyekevu ndani yako. Kama ulikuwa unaomba baada ya maombi haya nipate neema hii ndani yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utajikuta utatoka na majibu sahihi kabisa. Na hata kama utaipata kwa wakati huo, lazima kuna ishara baada ya kumaliza ile maombi zitaanza kudhihirika ndani yako. Maana yake baada ya kuomba lazima ujipe muda sasa kuisikiza sauti ya Mungu inasemaje baada ya kutulia na kuyamaliza yale maombi. Bwana atusaidie sana. Kujitenga na dhambi, kufunga bila kutubu hakumpendezi Mungu. Bwana Yesu usaidie sana. Yaani unafunga pasipo kutubu, ndio naizungumza hapa. Kuna watu wanasema basi mimi naenda na mtumishi wa Mungu lakini kufunga siwezi. Nitaenda mtumishi wa Mungu kwenye kukesha au kwenye kufunga, lakini mambo yangu nitaendelea nayo. Maana yake uko kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo haitakusaidia chochote wala imsaidii Mungu. Maana yake kwenye kufunga ni tendo la kujitenga na dhambi. Lazima uwe na nafasi sasa ya kukaa sehemu ambapo utajua kabisa maeneo yatanisaidia kumsogelea Mungu sana mimi. Hata kama utakuwa uko busy sana, lazima usiku kama uwe unapata muda sasa wa kuenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la msingi sana na litakusaidia sana endapo tutakaposadiki. Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba heri wasiochukizwa nami, heri wasiochukizwa na neno la Bwana. Neno la Bwana kazi yake ni kutuongoza sisi, na linapotuongoza lazima tulitii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kujitenga na dhambi nimesema. Mfungo huo lazima uambatane na kujitenga na dhambi. Pia lazima unapokuwa umefunga, lazima kuambatane na hali ya kutubia uovu. Yawezekana unaofahamu na usiofahamu uliotendeka miaka 5 iliyopita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla hujaingia kwenye wokovu, kuna vitubia zile roho ili zisiambatane na wewe tena. Kuna watu wamekuwa